Unaongea naona nani nimekaa hapa nakusikiliza na paweka paweka tu bure hapa.
Brother, hivi wewe mpaka sasa una mashamba mangapi? Umemiliki mashamba mangapi? Na sisi kama wadogo zako damu moja tuna nini mpaka sasa hivi? Unataka tufanye nini? Tukimbilie wapi? Na wewe ndo kaka yetu. Tukimbilie wapi?
Sasa naona unanipanda kichwani. Ongea peke yako, siongei tena.
Au sio? Uongei tena. Sasa sikia brother. Brother, nakuheshimu.
Ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Sio kwamba hizo pesa zako labda unaweza ukanifanya chochote, mimi sijali. Na kuheshimu brother. Usitake nikakuharibia brother. Naomba kaa mbali na sister yangu. Kama umejitoa kwenye ukoo wetu wa Mwakiteka, umejitoa, tuache mimi na dada yangu. Na brother, ukitaka nije uione roho yangu mimi mdogo wako, kama kweli mimi mdogo wako ni chizi nimechanganyikiwa, huje umfuatilie sister, au nije nikuone kule shamba umemfuata sister. Nimeongea kama mdogo wako niye kufuata wa kiume. Umetaka twende hivyo? Sawa, tutaenda hivyo. Mimi sio ndugu yako, nimemaliza.
Peter, tunaona una maana yote ya kuongea. Si upoje? Hata sikuelewi kabisa yani. Mdogo wangu ndio nilikuwa nakuheshimu sana. Unamuona wewe? Usimuelewe kabisa. Si udogo ipoje kabisa. Yaani amenifokea kabisa. Yaani kaka yake kabisa amenifokea hivi. Sasa nimechoka kabisa, acha nikapumzike ndani kwanza.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Oya Lisi. Oya vipi wewe?
Acha usela wewe. Mbona umechelewa? Naambia umenisubirisha hapa, mimi nakusubiri uje ndo twende kazi, alafu wewe mwenyewe mpaka unakuja jua limechomoza hivi.
Sema nini mwanangu? Mimi si mwili zima. Na hata hivyo si unaelewa tena. Saizi tukienda asubuhi, mida ya jioni kufika jioni wakati tumemaliza au vipi?
Ah, unazingua jamaa.
Kuzingua nini?
Jua kali hili. Muda wenyewe ushaenda huyo. Ah, kwanza BK yuko wapi? Mbona umemwacha?
BK acha alale na mtoto wa mama yule ashazoea kuonywa. Sawa? Wewe kaa kwa kutulia. Wewe kazi tuende tukapige kazi, mwisho wa siku tumalize job. Yule kusema mambo ya BK BK au kata kushoto au si?
Acha hizo bwana. Yule ndugu yako atakufa na njaa.
Sema nini mwanangu? Hata ukiongea sana inakuwa sio kinyonge. BK mimi siwezi nikamuita kwenye dili. Na ukizingatia mimi nadaiwa. Kwa unafikiri mimi tukienda na BK afu tukienda na wewe, hela gani ambayo tutapata kwa yule mzee? Kwa hiyo fanya tukapige show, mwisho wa siku mimi nikamlipe maokoto yake au vipi? Hakuna kuchoka. Aminia.
Nyama.
Mganga, nikienda vipi maana tanichamba. Tanichamba kila kona mimi naenda kwa waganga. Kila kona mimi yani naenda kwa waganga. Oh no. Mganga naye kanipa manyanga. Kanipa manyanga. Kanipa manyanga. Oh yeah. Oh.
Mwenyezi Muumba mbingu na ardhi,
utusaidie.
Kama sikuelewi. Chakula imepika ndani. Umeona? Bado pale mimi nimekula mwenyewe lakini wewe umetoka nje. Lakini hapo nafadisha watu. Mke wangu, unawaza nini? Afu sitoshi mradi ndani nimekubembeleza sana. Afu umekaa kinyonge hapa mimi sielewi kabisa. Eti. Singenijibu lakini hii nielewe. Eti mke wangu. Sasa umekaa hapa nje bado umekaa kimya, sina cha kufanya. Sio vizuri lakini mwenyewe naumia hapa nikiona afu unajua mimi nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu. Njoo tuyajenge vizuri.
Yaani Kevi, yaani muda wote tunaishi humu ndani tunaishi na unaniambia unataka mtoto. Yaani kumbe mimi mimba inayotoka yani kila siku, kila siku yani nikipata tu mimba inatoka. Nikipata tu mimba inaharibika. Kumbe ni wewe unafanyizia na hela zako za kichawi. Afu kila siku unanifokea mimi nataka mtoto sijui nini. Yaani mimi mpaka najihisi vibaya.
Najihisi vibaya, yani nahisi yani mimi yani labda yani kuna mtu ananifanyizia, kumbe ni wewe. Wewe Kelvin wewe. Yaani unanilalamikia yani kiasi kwamba yani mimi najisikia yani vibaya. Mpaka yani marafiki zangu wakanishauri wakasema basi kuna nini? Kila ukipata mimba inatoka. Kumbe ni wewe, mwe Kelvin. Afu unanifokea, yani kibaya zaidi kinachonikera, kinachonisibu sana, kinachoniuma ni kunifokea, afu kumbe nao unafanya ubaya humu ndani. Kila siku nikienda kwa mama kumsalimia, ananiambia mwanangu, shida nini? Tatizo una nini? Naenda kupima kwenye vipimo, wananiambia niko sawa. Yaani nimezunguka hospitali ngapi? Yaani kabisa unajua, unanipa hela, unaniambia niende hospitalini. Kumbe ni uchawi wako unafanya mimi nanilie mimba itoke. Yaani Kevi wewe jamani. Kumbe hela zako ni za kichawi. Lakini mimi sasa hivi ninachofikiria, sidhani kama nitakaa na wewe sasa hivi. Mimi naenda nyumbani. Mimi siwezi, yani tumekaa miaka mingi sana. Na mawifi yani dada zako wananisema vibaya kwa mimba ninatoa makusudi. Sitaki, nataka niwe binti hivi hivi. Maana yani wananiletea maneno yani kibao. Nimevumilia vitu vingi sana. Yaani nakwambia mi Kevi, yani mi kuishi na wewe mi naondoka. Na siwezi mi nikaishi na wewe tena. Yaani nimeteseka, yani nimeteseka.
Mke wangu. Nimekusikiza sana. Lakini nakuomba. Nakuomba naomba tuingie ndani tuzungumze. Hapo nafaidisha watu. Sawa. Isitoshe, sisi tunasema sana hela zetu hizi. Tunasema kila kona huko. Kwa nakuomba. Sawa. Naomba tuzungumze ndani. Nakuomba sana. Nakuomba mke wangu.
Yaani sidhani kwamba hata nikiingia humo ndani mimi kuna kitu nitakusikiliza. Yaani nashindwa hadi nikwambie nini. Yaani mimi siwezi nikaingia humo ndani tena, yani nikusikilize. Hamna, haiwezekani. Hata nikiingia humo ndani, yani sidhani kama nitakuelewa, yani hata niingia akilini maneno unayoongea. Mimi ninachowaza hapa, mimi niko tu nyumbani.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Afu bro, asubuhi mbona hujaniita kazini? Na unajua kabisa tumekubaliana mimi mwenyewe na mambo yangu yale natakiwa nifanye, afu kumbe nimeenda kwenye dili hujaniita.
Sielewi nini unamaanisha, kwani dili gani?
Si Lizi jana alituambia kwamba tutaenda asubuhi kushambani kule. Afu unaniuliza dili gani?
Jua hela ndogo. Hela aliyotoa haitoshi makizi, sawa? Na hata wewe usingetosha. Kwanza hata ukiniuliza hilo swala ningekuwa na shida na wewe, ningesema twende wote. Sasa unachoniuliza mimi sikuelewi, sawa? Kama vipi wewe baki ndani kalale.
Basi sawa kaka.
Na uhakikishe ile kazi niliyokupa unaimarisha, sawa? Pole nisikute.
Vipi?
Safi, nakwaje?
Kama wakati.
Nyama. Kama kawa.
Afu mwanangu mbona amuniiti kwenye madili? Bro, yani ananiacha kabisa na wakati nikwambia mimi mwenyewe nina shida na kazi. Eti.
Kuhusu madili bro, huyo bla zako ndo simuelewi, maana nimemuulizia kwamba oya mwenzio yuko wapi.
Yaani bro simuelewi kabisa. Basi akitokea madili muda mwingine uniambie bwana. Mimi mwenyewe nina shida, unajua hapa kijijini bila hela mwanangu. Wewe mwenyewe unaelewa. Nakuomba basi kesho asubuhi unipitie na mimi.
Haya basi sawa, nitamwambia nandia bla zako kwamba kucheki, nitakapomcheki huenda wewe tutakutana.
Nitamwambia kucheki. Nikimcheki ili
Ah, mna huyo bro, achana naye bwana. Mimi najua hawezi kuniita mimi. Wewe mwenyewe utanitafuta mwenyewe. Huyo bro achana naye bwana.
sawa, nitakucheki.
Ah, basi poa.
Tanyoka moja kwa moja kwa.
Basi baadaye.
Ah, sawa. Basi mimi nirudi nimalizie malizie kazi.
Ah, poa. Bosi yupo sasa, unajua bosi yupo hayupo?
Sasa hivi hayupo, unaweza ukaingia.
Ungenipa tu maziwa kidogo mwanangu, si unajua tena.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Haya, niambie, nimekuja na ufanye haraka, nina kazi.
Sawa, ni kweli una haraka Dika. Ila samahani kwa muda ambao nitautumia saizi hapa. Najua nitakutumia muda mwingi sana lakini I'm sorry. Na maongezi na wewe, sawa? Kwa mara ya kwanza niliongea na wewe mwanzoni kwa mimi sitaki nikucheze, nataka nikuoe. Na uona mjengo? Unauona? Sawa? Kwa hiyo mjengo nataka tuishi mimi na wewe. Nikikuoa tu tunaishi huko. Sawa? Kama unavyojua kule mtaani kule maneno mengi sana. Mke wangu amenizushia. Sawa? Na ameondoka kule. Umeona? Kumeanza kuwa ajabu kabisa. Sije kaa vema sana kwamba nikupeleke tena kwa nyumba ile nyingine, hapana. Kwa sababu mke wangu ameichafua, nimeona tuje tuishi huko. Kwa naomba nikubalie ombi langu. Nakupenda sana Dika. Kama unavyonielewa, mimi mali kwangu ni shede shede. Kila kitu nachotaka hapa kipo. Hivyo tu.
Ila si unajua mimi nipo kwenye mahusiano. Sasa mimi naogopa isije ikawa issue. Unaona hata simu ulionipa hii? Yaani huwezi amini. Nipiga maswali ya hatari. Kudanganya danganya kwangu tu ndio kumenisaidia. Sasa unajua mimi bado nampenda. Na akijua mimi si hata atanifanya nini sasa. Oh please. Mimi siwezi.
Dika. Unamsema BK, BK na nini? Wakati BK mwenyewe anapaga vibarua kule anafanyaga kwangu. Eti gharama ngapi natumia kwako? Eti kupendeza hivyo ni mimi nafanya. Kama unavyosema simu nimenunua ni mimi. Nishawahi kulala na wewe? Hapana, sijawahi. Shida nini? Sitaki nikuchezee mama. Nataka tulee watoto kama unavyojua na mtoto huyu mmoja. Naomba nikubalie ombi langu, nakupenda. Dika.
Okay Kelvin, mimi nimekuelewa ila issue inakuja. Da. Sawa. Yote hayo unafanya kwa ajili unanipenda. Hujailala na mimi, unanipa ninachotaka. Asante, nathamini upendo wako. Lakini sasa issue inakuja, yani moyo nimeshampenda BK. Labda nijaribu kufikiria. Please, naomba muda.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu. Kuna mda nakuwa masikini, kuna mda nakuwa walia chini, kuna mda nakuwa walia duni, ila maisha mimi si tamaduni. Oe, nilipenda ila kuniacha kaenda, nilimjali
Odi.
nikamnyenyekea, ameniacha leo siamini. Kila siku narara chini, narara chini, narara chini.
Vipi Dikla, mbona nakuita afu hutaki kuitikia? Nini shida? Nini shida?
Shem, na haraka kidogo basi, sio nakuomba niende nyumbani, nikirudi ndo nitakusikiliza, sawa?
Nilikuwa nakuomba tuongee kidogo. Huwezi ukaelewa nini nina shida na wewe. Nielewe basi. Nina shida ya muhimu. Naomba kama utojali tukae sehemu tuongee.
Okay, Shem, basi ongea haraka, mama anasubiria nyumbani.
Naomba unielewe Dikla. Na ninachotaka nikwambie, naomba usipanic. Jambo ambalo nataka nikwambie saa hizi, naomba utulize sana akili. Tuliza mawazo. Hapa nilipo nilikuwa nahangaika sana kukutafuta. Nilikuwa sijui nitakukuta wapi. Na ni kama bahati nimekukuta saa hizi hapa. Jambo ninalotaka kukwambia, Boss Kevin anakupenda sana. Huwa tukikaa kazini pale anatupa kazi, muda mwingine anakosea hadi kuita. Mara oh Dikla, sio nini?
Sisi tunachanganyikiwa bana. Na amenituma, ameniambia nije nikuambie kuwa nakupenda. Naomba usikatae. Naomba muelewe. Najua una haraka saa hizi. Naomba nipe jibu ambalo litaenda kusimama kama msingi kwa bosi wangu. Nielewe kwa hilo. Elewa kwamba bosi wangu anakupenda. Tena anakupenda sana tu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye unavutia. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Una kila sababu ya kuitwa mwanamke. Ni mwanamke ambaye umekamilika. Kwa uzuri ulionao. Inabidi upate mtu sahihi sana kwako. Mtu ambaye atakuhudumia kuanzia juu mpaka chini. Mimi na imani Boss Kevin atakuhudumia sana. Ana hela za kutosha. Huo uzuri utarudi mara mbili ya hapo ulipo. Fanya umkubalie.
Hivi Shemu ni wewe au nimekusikia vibaya? Hivi wewe kweli wa kutoka kwako kunisimamisha hapo unaniambia maneno yako hayo? Haki ya mama sijaamini. Hivi mdogo wako anajua yote unawafanya hapa? Eh? Eti bosi, mimi bosi wako ananihusu nini? Alikwambia kwa BK nimefuata pesa nani? Sasa kwa taarifa yako kamwambia na wewe bosi wako sitaki pesa na sijafuata pesa, sawa? Umenielewa? Mwanaume mzima hujitambui. Eti yo Shemu.
Nini wewe Dikla wewe? Atakupa nini sasa huyo? Atakupa nini? Ila watu wengine bana. Unamwacha mtu mwenye fedha unaenda kuliparamia la Baraasaje. Lina nini lile? BK atakupa nini wewe? Hebu nenda huko. Ila jifikirie. Nilijua ninavyokuletea hizi taarifa utafurahia, kumbe ndo hayo sasa. Wewe unashindwa, unamchukueje mtu kama yule unasema Baraasaje Baraasaje, BK BK atakupa nini BK? Atakupa nini? Nenda kwa bosi. Eh? Bosi atakupa kila kitu. Hayo mambo ya Baraasaje Baraasaje achana nayo.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Hodi. Wewe babako sasa yupo humo ndani?
Babangu hajielewi au kisa hizo nywele za jelo ndo zinaanza kudanganya, si eti? Wewe jishaue.
Hivi hata unavyonijibu mimi wewe umejiona? Afu sina shida na wewe kwanza. Hebu niitie babako.